Kimetokea nini? Mbona nipo hapa na hii ni sehemu gani?
Hem, tulia kwanza. Pumzika.
Siwezi kupumzika maana sielewi. Hebu niambie ukweli. Nini kimetokea?
Okay. Pumzika afu nitakwambia. Relax.
Tina. Kweli ni hivi hivi. Kweli Mungu ni mkubwa. Kule ulipokuja Tina. Leo kuna kitu nataka nikwambie kutoka ndani ya moyo wangu. Tina, acha leo nikwambie ukweli kutoka ndani ya moyo wangu. Kusema ukweli Tina, mimi nakuudhi.
Najua unachotaka kuniambia. Najua kama unanipenda na unataka kunioa. Hivyo basi nipo tayari muda wote ule.
Kweli Tina?
Kweli.
Asante Mungu. Thank you very much. Nimefurahi. Yaani hakika wewe ndio uliokuwa mwanamke wa ndoto yangu. Siamini kabisa kama leo ndoto imetimia kwa haraka kiasi hichi. Wow. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.
Asante na wewe. Basi ngoja mimi nikuache.
Unaondokaje sasa?
Wewe naye. Unataka leo leo?
Naye wake moyo ushampenda mwengine, nami wangu moyo simtaki mwengine.
Apatikine.
Bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo.
Sasa inawezekana vipi sasa? Mbona mimi sielewi?
Huo ndo uhalisia. Kwa hiyo hata kile kitu ambacho umekiona kuhusiana na mimi sio cha kweli. Kwa hiyo naomba tu ukisahau.
Nenda mwambieni, kamwambieni, kamwambieni kama.
Asante, asante kwa kunisaidia.
Haina haja kunishukuru. Nimefanya tu kiubinadamu. Kwa hiyo pumzika.
Jamani, mapenzi yamenizidia, mimi natamani hata kumwambia, sijui kama atanisikia, ndo siwezi usiku sila.
Odi. We Mipamba. Odi. Mipamba. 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 Mi Lecho rafiki yako, njoo basi nisikilize. We Mipamba, kama kuna mahali nimekukosea nisamehe tu. Wewe Mipamba, usinifanyie hivyo, toka nje basi. Najua unanisikia tena, sema tu hutaki kuniitikia. Wewe haya bwana. Wewe nikasirikie tu, lakini mimi nitabaki kuwa rafiki yako. Naomba tu nisamehe, sawa? Sawa, mimi naondoka.
Kamwambieni, kamwambieni mi bila yeye sitoweza.
Recho. Ah, vipi Recho?
Ah, safi tu, kwema.
Ah, kwema, uko poa?
Ah, niko poa, sijui wewe.
Niko vizuri. Vipi, mbona mbio mbio?
Yaani wewe acha tu Deli. Yaani rafiki yako kuanzia tulipotoka juzi ile.
Eh.
Kuna mambo yakaingiliana mpaka leo simpati. Yaani nimefika hadi kwake, nimegonga hodi. Yaani sijamkuta kabisa. Yaani sijui kwa nini. Sijajua shida nini.
Msubiri kwanza. Kweli.
Si unaona?
Sasa wewe usijipe pressure, sawa? Kwa sababu mimi maisha yenu mimi najua mnavyoishi. Kutaniana nini? Wewe usikute labda na yeye anakutania au pengine labda kuna kitu chengine ambacho kimemkwamisha akihusiani na wewe. Kwa hiyo cha kufanya uenda nyumbani kapumzike. Mimi nitakuwa naendelea kumcheki na nitaenda kazini kwake kumwangalia. Kwa hiyo chochote ambacho mimi nitakipata nitakujulisha.
Ila nikwambie kitu Deli. Basi naomba ukikutana naye umwambie kwamba sitaweza kumtania tena. Kama alikasirika siku ile nilivyomtania, namwambia nisamehe. Sawa?
Hilo hata usiwe na wasiwasi yani. Sawa?
Ah, sawa.
Haya, uwe na wakati mwema.
Ah, ulikuwa unaelekea wapi?
Ah, mishe mishe tu. Unadhani na sehemu ya maana ya kwenda basi?
Mipamba. Mipamba. Mbona umedua?
Hamna, mimi sishangai popote. Mimi niko sawa.
Au kuna kitu unawaza?
Mimi nawaza nini? Aka. Au naona sipo sawa? Mimi nipo sawa.
Dawa nyingine nitakupaka usiku.
Sawa.
Pumzika hapa.
Hapa.
Eh, pumzika.
Lecho. Lecho.
Yes, dada.
Uko sawa?
Sawa dada, shikamoo.
Lecho. Unajua nyumba ambayo umeizoea, sawa? Inawaka taa kama hivi. Lakini siku ukirudi hata kama kuna giza totoro hauwezi kupotea. Bila shaka yote naamini kwamba unaweza ukaingia ndani ukafika hadi chumbani kwako na ukalala kitandani bila tatizo lolote kwa vile umepazoea. Huyu Lecho aliyokuwa hapa sio ambaye nimemzoea. Huyu ana shida kubwa sana. Niambie binti yangu, nini kinakusumbua?
Dadi, niko sawa dadi.
Lecho, kiatu ambacho mwenzako ukivaa kila siku mguuni mwako nakijua. Ikitokea siku mtu akaja kukubadilishia kiatu kama kile kile, lakini ukiweka tu mguuni unajua kabisa hiki sio kiatu changu ambacho nakivaa kila siku. Niambie, una shida gani?
Dadi. Ah, kweli uko sawa dadi. Shida ni Mipamba dadi.
Mipamba?
Ndiyo.
Kafanya nini tena?
Kama unavyojua dadi, mimi na Mipamba tunavyotaniana. Wakati tunapiga stori, mimi nikamtania, nahisi mwenzangu atakuwa amekasirika. Pia nimeenda hadi kwake, nimegonga hodi sana. Usikute yuko ndani amenichunia tu mimi rafiki yake. Na pia nimejaribu kumpigia hadi simu dadi, hapatikani. Sijajua shida nini.
Lecho binti yangu, kama mapigo ya moyo wako yalikuwa yanaenda kasi sana sababu ya tatizo hili, basi jitahidi arudi katika hali yake ya kawaida. Mipamba yuko sehemu salama kabisa, hana shida yoyote, na nikwambie tu lazima atakuja hapa.
Dadi, nitawezaje kuwa na amani dadi, wakati nimempigia simu hapatikani? Nimejaribu kwenda hadi kwake sijamkuta. Amani nitaipata wapi dadi?
Lecho, mi baba yako ndo nimetangulia kule, najua hivyo, nimeona mengi sana na najua mengi sana. Au niamini?
Nakuamini dadi.
Unaniamini, si ndio?
Nakuamini sana dadi.
Basi nilichokuambia kiamini. Nakupenda sana binti yangu, napenda muda wote nikuone ukiwa na furaha kama hivyo.
Dadi, nakupenda pia dadi wangu.
Ukiwa na mimi kila kitu kitaenda sawa.
Nafurahi sana dadi.
Alafu wewe hicho ulichokitafuta na utakipata.
Kitu gani?
Unajifanya ukijui eh? Namtaka huyo uliyemficha humo ndani.
Nimtoe nani?
Umekuwa eh? Umekuwa eh? Subiri. Hii ngoma uliyotaka kuicheza sasa utaicheza. Umekalia sasa kibuyu cha moto, utaona.
Alafu bibi, sipendi tabia yako.
Alafu bibi, nakuuliza ni mara ngapi? Alafu bibi, iwe bibi iwe babu, Mwaka huu utaona.
Mkuu, mbona chelewesha? Tupe ruksa tufanye kazi.
Subiri, usiwe na jazba, nisikilize mimi.